Tulipata maswali mengi na kuona umuhimu wa kumuita waziri au naibu waziri wake aje atolee ufafanuzi na majibu ya hatua wanazozichukua ni eneo la nishati na hasa umeme. Moja ya jambo ambalo mliuliza maeneo mengi ni ahadi ya kumaliza vijiji vyote mkoa wa Katavi kuvipatia umeme ifikapo Disemba mwaka huu. Je, ahadi hii ni ya kweli na inatekelezeka? Na je, kama inatekelezeka tuwe na matumaini vijiji vyote vitapata umeme mpaka Disemba mwaka huu? Sasa hilo la kwanza. La pili, kasema nchi nzima mikoa yote imeshakamata gridi ya taifa, bado mkoa wa Katavi. Nini mpango wa serikali kuunganisha mkoa wa Katavi na gridi ya taifa ili muwe na umeme wa uhakika usio katika katika, usio kuwa na myumbo ambao unakuwa mara mdogo mara mwingi mara mdogo mara mwingi? Na la mwisho mkasema kuna jambo la fidia, fidia kutoka katika njia itakopita miundombinu ya umeme huo wa gridi kuja mkoa wa Katavi, na fidia inahusisha wilaya ya Sikonge, wilaya ya Mlele na wilaya ya wapi? Ya Mpanda. Lakini kuna jamaa mjanja hapa Mlele, fidia mambo yamenyooka. Sasa sisi wa upande wa Sikonge na upande wa Mpanda fidia lini? Sasa mimi ni katibu mkuu, tuna watu tuliowapa dhamana ya kutekeleza mambo hayo. Sasa yuko naibu waziri hapa, huyu ni naibu waziri wa nishati, ni dada binti mdogo kabisa, amepewa dhamana hii kubwa. Sasa ili tujiridhishe kwamba hii dhamana imemkaa vizuri, aende hapo mbele atupe maelezo ya kina ni namna gani anaenda kutatua hizi changamoto kama ilivyoahidiwa na ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye!
CCM oye! Mpanda mkono juu namna hii, nyosha mkono juu namna hii, asiyenyosha ni mchawi. Nyosha mkono juu namna hii. Mama Samia oye! Chongolo oye! Kapufi oye! CCM oye! Ndugu Katibu Mkuu, kaka yangu Daniel Chongolo, viongozi wote wa meza kuu, viongozi wote mliokaa huku kwenye halaiki, ndugu wananchi, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu Katibu Mkuu, nianze kwa kushukuru kwa kupewa nafasi hii ili kwa niaba ya waziri wangu Dr. Doto Mashaka Biteko niweze kutolea ufafanuzi juu ya masuala ya msingi yanayohusu nishati ya umeme katika mkoa huu wa Katavi. Ndugu zangu wa Katavi, nianze kwa kusema Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anawapenda sana wanakatavi. Samia oye! Nasema hivi kwa sababu wote tunafahamu historia ya umeme ya hapa Katavi, mashine ambazo tunatumia za mafuta hapa Katavi. Mheshimiwa Rais bila kusita, bila kupepesa macho, ameamua kutoa fedha mara moja kuhakikisha mkoa wa Katavi unasahau changamoto ya umeme. Samia oye! Ndugu zangu, mnaweza mkaona labda hii kama sio kweli vile, nimekuja hapa ili niwahakikishie sisi ambao tumepewa dhamana na Mheshimiwa Rais tunalichukulia jambo hili kwa umakini na kunalitendea kazi kwa ufanisi mkubwa sana. Ndugu Katibu Mkuu, Mheshimiwa Rais ametupatia fedha, tena ni fedha zetu za ndani, bilioni 163 ili tuweze kuingiza mkoa wa Katavi kwenye gridi ya taifa.
Ndugu Katibu Mkuu, fedha hizi zina kazi kubwa mbili: kujenga laini ya usafirishaji wa umeme kutoka Tabora mpaka hapa Katavi, lakini kujenga vituo vya kupoozea umeme ili kuhakikisha mkoa wa Katavi unaingia kwenye gridi ya taifa. Ndugu Katibu Mkuu, kazi hii sisi wenyewe tuliamua kuipa kampuni tanzu yetu ya TANESCO ETDCO. Niwahakikishie wanakatavi na nikuhakikishie Katibu Mkuu, sisi tumepokea maelekezo yako. Hata kama kampuni hii ni ya kwetu sisi, isipotekeleza jukumu hili kwa weledi, kwa uzalendo na kwa ufanisi, tutachukuliana hatua. Mpaka hapa tulipofikia, ndugu Katibu Mkuu, kwenye upande wa vituo vya kupooza umeme vya Ipole, Inyonga pamoja na Mpanda tumeshajenga kwa 60%. Kwa kweli kwenye kazi ya kujenga vituo vya kupooza umeme kazi inaendelea vizuri sana. Na ndugu zangu wanakatavi, mpaka leo hii matumizi yetu ya juu ya umeme ya mkoa ni megawati 6. Kituo cha kupooza umeme ambacho tunakijenga hapa Mpanda ni zaidi ya mara 6 au mara 7 ya matumizi yenu. Yaani tunawahakikishia hata kama matumizi yataendelea kuongezeka miaka baada ya miaka, tumehakikisha tunajenga kituo cha kupooza umeme ambacho ni kikubwa chenye megawati 48 ili hata kama matumizi yakiendelea kuongezeka, kwa sababu huu ni mkoa ambao unakuwa kwa kasi, basi changamoto ya umeme isiweze kujitokeza. Kwa hiyo niwahakikishie ndugu zangu, nikuhakikishie ndugu Katibu Mkuu, jambo hili tunalisimamia kwa weledi mkubwa sana, na sisi Wizara ya Nishati chini ya waziri wangu Dr. Doto Mashaka Biteko hatutakuwa kikwazo katika kuhakikisha wanakatavi mnapata umeme wa uhakika. Katavi oye! Ndugu Katibu Mkuu, kwenye njia ya kusafirisha umeme tumefikia 40%. Mheshimiwa ndugu Katibu Mkuu, kidogo tumepata changamoto, lakini nikuhakikishie tumeshachukua hatua za haraka sana. Tumeagiza na tumepeana maelekezo. Ikifika tarehe 30 mwezi wa 10 tutakuwa tumeleta vifaa vingi vyote site, na tutafanya kazi hii kwa haraka sana ili hata masika inapokuja tuwe tumekamilisha kazi kubwa, ili tunapoelekea Juni 2024 zoezi hili ziweze kukamilika. Kwa hiyo niwahakikishie wanakatavi, ahadi yetu tuliyoitoa ya kuunganisha mkoa huu kwenye gridi ya taifa ifikapo Juni 2024, ndugu zangu, iko pale pale. Hatutaongeza dakika, hatutaongeza siku, hatutaongeza mwezi, wala hatutaongeza mwaka. Ndugu zangu wa Katavi, mnaenda kuingia kwenye gridi ya taifa na mtapata umeme wa uhakika. Katavi oye! Ndugu Katibu Mkuu, kwenye swala la fidia umeshazungumza kuhusiana na Mlele. Kwa kweli tumelipa, wananchi walikuwa 341 na wote tumeshawapatia fidia yao milioni mia, wananchi walikuwa fidia ilikuwa milioni 341 na tumeshawalipa wananchi wote, wamepokea fedha zao. 11 waliobaki ni wamehama maeneo yao, lakini tunaendelea kufanya utaratibu ili waweze kupata stahiki zao. Hapa Mpanda DC, ndugu Katibu Mkuu, leo tumeanza kulipa fidia ya Mpanda DC na ni zoezi ambalo litachukua siku 14, shilingi milioni 600 kwa wananchi 281 kuanzia leo mpaka siku 14 kuanzia sasa fedha hizi zinalipwa. Kwa hiyo ndugu zangu wa Mpanda DC, fedha zenu zimekuja na tunashukuru ndugu Katibu Mkuu kwa maelekezo yako, na leo mnaanza kulipwa. Ndugu Katibu Mkuu, pia kuna fidia ya Tabora Sikonge. Fidia hii ni ya bilioni 2.2 na ni ya watu 790. Ndugu Katibu Mkuu, leo hii mimi mwenyewe kwa maelekezo ya Mheshimiwa Waziri wa Nishati tumefuatilia swala la fidia ya Sikonge na tumehakikishiwa ifikapo tarehe 20 mwezi huu wa 10 Uhakiki utakuwa umekamilika na wananchi hao wataanza kulipwa fedha zao. Kwa hiyo ndugu Katibu Mkuu na wananchi wa Sikonge, niwahakikishie fidia yenu itaanza kulipwa pindi tutakapomaliza uhakiki tarehe 20 ya mwezi wa 10. Pia ndugu Katibu Mkuu, kuna maelekezo ya fidia ya Nsimbo ambayo ni milioni 154 kwa wananchi 228. Pia tumeanza kulifanyia kazi leo na tunalifanyia kazi kuhakikisha mpaka ikifika mwezi wa 12 hatutapindua mwaka mpaka wananchi hawa waweze kulipwa fedha zao. Na swala hili ni la umuhimu sana kwetu kwa sababu maeneo haya ndiyo ambapo tunapitisha mradi huu wa kuunganisha Katavi kwenye gridi ya taifa. Sasa sisi tunapofanya kazi tunashirikiana na wananchi kwenye kutunza na kulinda miundombinu. Hatutaki manunguniko ya wananchi ambayo yatapelekea kwenye uharibifu wa miundombinu. Niwahakikishie ndugu zangu wa Katavi, fedha zipo na mwaka huu hautapinduka mpaka pale mtakapolipwa fedha zenu. Swala la mwisho ndugu Katibu Mkuu ni kuhusiana na umeme, usambazaji wa umeme vijijini kupitia wakala wetu wa kusambaza umeme vijijini, yaani REA. Ndugu Katibu Mkuu, mkoa huu wa Katavi una jumla ya vijiji 172. Mpaka leo tunavyoongea vimebaki vijiji 17 tu, na tumeongea na mkandarasi na mimi mwenyewe leo nimejihakikishia inapofika tarehe 20 mwezi huu wa 10 vijiji hivi 17 vyote vitakuwa vimewashwa umeme. Umeme oye! Na ndugu Katibu Mkuu, niwatoe wasiwasi wananchi hawa wa Katavi. Ule umeme ambao mnaona umewashwa kwenye maeneo yenu mwingi ni umeme wa kilomita 1. Mheshimiwa Rais aliona umuhimu wa wananchi wengi kufikiwa na umeme kwenye maeneo yao. Kwa hiyo akaongeza fedha, tunapeleka umeme kwa kilomita 3. Kwa hiyo pale ambapo mnaona umewashwa bado kazi inaendelea, na mpaka kufikia tarehe 31 Disemba kwa mkoa huu wote wa Katavi, vile vijiji vyote ambavyo vilikuwa kwenye awamu hii ya usambazaji wa umeme vijijini vitapelekewa umeme kwa kilomita 3. Sisi tunachowaomba wananchi, miradi hii ni ya fedha nyingi, tuunganishe umeme majumbani mwetu. Umeme oye! Pamoja na mradi hii ya kupeleka umeme vijijini, lakini pia tuna miradi mbalimbali inayotekelezwa na wakala wetu wa kupeleka umeme vijijini. Tunapeleka umeme kwenye maeneo ambayo yana huduma za kijamii ikiwemo vituo vya afya, lakini tunapeleka umeme kwenye maeneo ambayo yanachagiza shughuli za kimaendeleo ikiwa migodi, lakini vile vile tunapeleka umeme kwenye maeneo ambayo yana huduma zinazohusisha visima pamoja na pampu za maji. Lakini tunapomaliza umeme wa vijijini, tayari serikali imeanza mradi wa kupeleka umeme kwenye vitongoji, na kwa kuanza mwezi huu wa 10 kwenda wa 11 mkandarasi ameshapatikana. Tunaanza na vitongoji 87 kwa mradi wetu wa ujazilizi, na tayari Mheshimiwa Rais ametupatia bilioni 13 kuanza kupeleka umeme kwenye vitongoji. Vitongoji oye! Kwa hiyo ndugu zangu, ni watoe wasiwasi. Swala la umeme kama nilivyoanza kusema mwanzo, Mheshimiwa Rais anawapenda sana na amejizatiti kuhakikisha changamoto ya umeme inafutika katika mkoa wa Katavi. Ndugu Katibu Mkuu, sisi kama Wizara ya Nishati tukiongozwa na waziri wangu tumepokea maelekezo yako kwa unyenyekevu mkubwa na tunahakikisha tunayafanyia kazi na hatutakuangusha wewe, chama wala Mheshimiwa Rais katika kuhakikisha wanakatavi wanapata umeme wa uhakika. Asante sana na nawashukuru sana Katavi. CCM oye!
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi.
Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.